Za asubuhi bosi, mbona unaonekana kama una mawazo? Kuna nini?
Hapana Alice, niko sawa tu.
Tangia jana ulimaliza kazi mapema, unaonekana kama hauko sawa.
Mm. Ya, ni kwamba tu kuna shida kidogo kidogo tu za kifamilia, ila
Naweza nikasaidia?
ni zile zile nilikwambia kipindi kile tu kuhusu mambo ya mke wangu nini na nini, ila usiwe na shida tu, niko sawa, nitajaribu kurecover tu kidogo kidogo. Saa kuna jipya liliingia jana au?
Yes, kuna fax imetoka Canberra.
Ah.
Inabidi tutoe ripoti ya mwaka na tena kuna mtu wa 10 Peaks Road, Devonport anataka kuhamia Melbourne.
Ya. Yule kijana mfupi hivi.
Yeah. So inabidi tumfanyie inspection soon as possible.
Yeah. Lakini tu I'm sorry, leo ni naona mimi niende nyumbani, naona tu nirudi nyumbani, siwezi nikafanya.
Alafu ukienda nyumbani hiyo ripoti atoa na nani boss?
Yeah, nitaitoa tu, nitajaribu nijitahidi this weekend, before this weekend nitakuwa nimeitoa. Nitashughulikia tu kesho asubuhi. Ila kwa sasa please jaribu kufanya kazi na staff members wengine, mimi nataka niondoke niende nyumbani. Haya mambo ya hii ripoti ya mwaka na huyu kijana anataka ku break hii contract, nitashughulikia yote, usiwe na wasiwasi, nitapanga kila kitu. Kesho asubuhi nitayafanya. Ila kwa sasa mimi nataka nirudi nyumbani nipumzike kidogo, najisikia vibaya sana. Ingia ofisini kafanye kazi na watu wengine, mimi narudi nyumbani. Waambie kwamba sipo leo. Alright? Okay, kazi njema. Jaribu kufanya kazi na staff members wengine, mimi nataka niondoke niende nyumbani. Haya mambo ya hii ripoti ya mwaka na huyu kijana anataka ku break hii contract, nitashughulikia yote, usiwe na wasiwasi, nitapanga kila kitu. Kesho asubuhi nitayafanya. Ila kwa sasa mimi nataka nirudi nyumbani nipumzike kidogo, najisikia vibaya sana. Ingia ofisini kafanye kazi na watu wengine, mimi narudi nyumbani. Waambie kwamba sipo leo. Alright? Okay, kazi njema.
Hakika dada huyu anaweza kuishika nafasi hii na kuniondoa upweke. Yes.
Hello Richard.
Hello Alice, how are you?
How are you?
I'm good.
Yeah, mbona usiku kuna nini?
Hakuna tatizo, ila tu nilikuwa nataka nikuombe kama inawezekana kesho tukutanie. Ni kwamba nataka tu nikualike lunch kesho.
Kwa sababu nina maongezi muhimu sana nataka kuongea na wewe. Halo? Halo?
Nakusikia Richard.
Yes, lakini samahani kama nitakuwa nimekuharibia ratiba yako Alice. Ila please, kama inawezekana kesho saa 7 naomba tukutanie Hungry Jacks ya Elizabeth.
Okay, nitakuja.
Okay, nafurahi sana kusikia hivyo.
Bye pia.
Okay, bye. Bye.